Yes, mtazamaji wa Kona ya Teknolojia, karibu kwa mara nyingine tena tuangazie habari mbalimbali za kiteknolojia. Na leo nimekuletea habari njema kwa wewe mwenye mtoto, habari njema kutoka kampuni ya Google. Sasa Google wamekuja na app maalum au mahususi kwa ajili ya kumsaidia mtoto ama watoto kusoma. Habari inasema hivi, Google bado wanaendelea kugusa na kufikia watu wengi zaidi. Kwa sasa wamekuja na app mahususi kabisa kwa ajili ya watoto kusoma inayokwenda kwa jina la Read Along. App hii ni ya bure kabisa katika soko la Play Store, lakini kwa baadaye itafikia kwenye soko la iOS na hata Safari. Hii ni kwa ajili ya wale watoto wenye uelewa au ujuzi mdogo wa baadhi ya maneno. Kingine ni kwamba app hii inawapa jukwaa watumiaji kuweza kutumia app hii wenyewe na kufuatilia mienendo yao. Hapa ni kwamba app inaruhusu watumiaji wa app hii kuweza kusoma maneno kwa sauti, na vile vile kama ukikwama basi kutakuwa na msaada humo humo ndani ya app. Read Along pia inawapongeza watumiaji wa app yake kama wakiwa wanafanya vizuri, na kingine kizuri ni kwamba inafanya kazi bila hata ya kuwa na mtandao, yani hapa unazungumzia offline, yani bila MB. Kwa sasa Read Along inapatikana katika lugha ya English, Spanish, Portuguese, Hindi, Marathi, Bengali, Tamil, Telugu, Gujarati na Urdu. Pengine labda baadaye wataongeza zingine hadi wale wazee wa Kiswahili, basi itaweza kuongezeka hapo. Ningependa kusikia kutoka kwako mtazamaji wa Kona ya Teknolojia. Tuandikie hapo chini kwenye eneo la comment. Je, hii umeipokeaje taarifa hii? Jaribu hapo hii kisha endelea kuenjoy ama mpe mtoto wako aendelee kujifunza kutumia app hii mpya kutoka Google inaitwa Read Along. Kumbuka kutembelea mtandao wako wa TeknoKona kila siku, kwani daima tupo nawe katika teknolojia. Mimi ni Baraka Kayombo, mpaka wakati mwingine, asante na kwaheri.